Uliza akina MC na wengine hapa. Mtoto ya mtu ameng'ang'ana kupaka uso hivi. Okay, watu angalia hawa, usiogope. Ameweka shilingi ngapi hapa mkiona? Kama shilingi ngapi hivi wazee? Hii ni kama 1000. Sasa kupaka mpaka uso, mpaka mdomo, mpaka rangi yote. Alafu wanaume wenye mchaoa, mnawacha hii uso, mnarudi hapa nyuma. Mahali hakuna makeup. Nini nawasumbua akina MC hapa? Mbona mnaacha mahali imewekwa makeup, mnarudi mahali hakuna sura? Wacha tutuongee. Unajua ni mzuri kusaidiana mawazo. Wazee mwache msisikie hii, wacha vijana wasikie. Mtoto ya mtu ameng'ang'ana, usistuke mtoto yetu. Amepaka mbele mpaka amehakikisha tumbo hakuna, inaitwa flat tummy. Mnarudi mahali hakuna flat tummy. Mnaua watoto, mnasumbua watoto. Wanaume mconcentrate na mahali pesa imewekwa, mahali kuna value. Lakini mkiendelea kufanya vile mnafanya, tutaomba wenye wana manufacture makeup watuletee ya nyuma. Sasa mnaacha mahali pesa imewekwa, mnarudi kuangalia hakuna pesa. Hata kweli kabisa tunarudi kuketi, muangalie kama kuna makeup. Iko makeup. Sasa muache kuangalia mahali hakuna pesa, murudi kuangalia sura na moyo. God bless you, God bless my family. Thank you so much.
Mama naye ananibamba bwana. Huyu naye alienda group of schools when it comes to delivering the message. Lakini hata hivyo mbona wanaume wanapendanga Saidoni sana? Wanaume wanapendanga kufocus kwa Saidoni. Sijui zinaitwanga Saidoni ama nini, mafurumbanya. Alafu nasikia mtu anakuambia ati mbele ina attract nyuma, ama ni nyuma ndio ina attract mbele. Sasa ndio hapo unaulizwa kwa nini mtu ameenda kwa beauty, amenunua mafuta expensive, amefanyiwa mambo na facial, hizo expenses zote, but then wewe unakuja una focus tu mahali sura ni mbaya. Unakuja tu una focus tu mahali sura ni mbaya. So kwa nini, what is now the secret behind the behinds? What is the secret behind the behinds, bana? That makes you to just focus on one thing instead of the other thing. We don't appreciate the beauty. Hiyo ndio kitu hiyo video inajaribu kusema hapa. But we just appreciate on Una appreciate kuliko wa.